Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Petiman wakuache.
Bana salamu, what's up, what's up man?
What's up bro, mambo vipi? Mutu super brandi.
Ay, bana, respect Mr. Mendes. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, mambo nendaje?
Bana safi, pole sana ndugu yangu, pole sana bwana.
Eh, bwana, asante sana, niko fresh sasa hivi.
Nilikuwa napata salamu zote kwa Justina.
Yeah. Nashukuru sana.
Yeah, respect. Yeah. You okay sasa hivi 100% super, si ndio bwana?
Nashukuru sana bwana. Yeah, niko super 100%, yeah.
Ah, okay, safi bwana. Respect.
Nashukuru, nashukuru sana.
Salute man.
Nashukuru kwa dua zenu.
Wape wa, wape watu elimu tu, wape watu elimu waelewe kwamba sio nani, sio kifo.
Asante sana. Yeah, kabisa kabisa. Nashukuru.
Maanake si unajua sisi wabongo maneno mengi.
Yeah, obvious.
Yeah.
Yeah, ni kiasi cha kujua tu nini ambacho kinatakiwa kifanyike na nini.
Okay. Bana, respect.
Yeah, asante.
Good night, man.
Okay, good night.
Okay.
Yo, yo, back in the line. Bana, asanteni sana kwa dua zenu. Asante sana bwana Udaku na kuona hapo. Nashukuru sana, niko salama sasa hivi, naendelea vizuri, nipo nyumbani, nimepumzika. Yeah, nashukuru kwa yote ambayo aliyotakia mema, kila kitu nashukuru bwana. Mboni, nakuona ya dadangu, nakuona huko. Mungu mkubwa always, siku zote Mungu mkubwa. Nataka kujua kipimo chake kikoje. Kipimo kinapitia kwenye pua na kwenye koromero, wanaingiza, wanachukua vipimo, sio damu. Ya, naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha muhimu kabisa ni kufuatilia tu, kuosha mikono. Unajua ugonjwa unapitia kwenye mdomo, macho na pua. Kwa hiyo jitahidi sana unaposhikana na mtu mikono, jitahidi kuosha mikono muda wote. Ama that is the most important. Na jitahidi kuboost immune system, kunywa machungwa, chai ya ndimu ya machungwa kwa sana, juisi ya machungwa, chai ya tangawizi. Na kuona Bwana Bala, na kuona Bwana Bala. Mungu ni mwema always brother. Thank you, thank you, thank you. Hakuna shida yoyote kati ya mimi na WCB wala mimi na Diamond, tuko wote tuko poa. Kwa hiyo kama unaona linki yangu ina nyimbo ya JJ kwenye bio yangu, sasa mimi nashindwa kuelewa masuala mengine mnayotaka kuyatengeneza, mimi wala sielewi. Megi ya obviously vipimo unafanya karibia mara tatu au mara mbili, inategemea na jinsi gani. Kwa hiyo ukipatikana negative twice unaachiwa. Na lile sasa hivi ndugu yangu hamna kinyozi kukukaribia, hamna nini, ni social distance tu. Sasa ndevu utanyoa wapi ndugu yangu? Kwa hiyo ndevu unazibidi uziache tu, nywele zimeota, kipara nini. Bana, asante sana. Much love from Brooklyn and respect Togo, Togolani. Thank you, thank you Bahati. Thank you Bahati. Bana, umetustua sana kwa tulikuwa tumepoa. Tuko fresh, nashukuru kila kitu kiko sawa. Hakuna mtu yote anafuta details, ni kiasi cha kurekebisha bio tu. Everything is fine. Ndio maana unaona linki za nyimbo ziko pale pale na kila kitu kiko sawa.
Everything. Just much love from Canada. Love you too much. Mwenyezi Mungu aziva. Amina inshallah. Amina inshallah. I'm doing so much fine now. Thank you. Nashukuru tu kwa dua zenu, nilipata DM zenu. Kuna watu ambao wananiandikia DM na nini. Kwa hiyo nashukuru sana my favorite. Thank you Abi Mohas. Love from Mozambique, love back. Harakati za Bongo, asante sana. Nashukuru bwana. Mimi afya yangu sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na just kurecover, nimepitia kidogo tu masahibu ya hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, naendelea vizuri. Nest Gatera, nasoma message za najitahidi kusoma zote. Bwana official Isiaka, hamna mtu aliyomwacha mwenzake wala nini, sisi kazi zinaendelea kama kawaida. Tegemeeni nyimbo mpya karibuni, hivi karibuni ya Diamond. Okay, let's put it that way and let's end that story. Tuko pamoja, wala msijali, hamna mtu alaba, kazi zinaendelea kama kawaida. Hebu kwa kwanza nimtafute Diamond ni Mungu hapa. Kama yuko online sioni. Anyway, kwa nimejaribu kumcheki dada yangu Miriam Odemba kama yuko online. Yes. Saidi Baharia, kama kawaida tunaendelea shughuli. Kush Piara, thank you. Dalili za corona zipo, muhimu ni kupima. Mngejaribu kwa kila mtu achukue.
Hai.
Eh,
Mambo vipi?
mambo uko poa?
Eh, mzima jamani, salama.
Unaendeleaje? Mzima kabisa, salama vipi?
Pole jamani sana.
Asante sana, shukuru. Vipi, unaendeleaje?
Eh, jamani nimefurahi kukuona rafiki yangu wa zamani wa yani wewe Salam wewe. Mungu ni mwema jamani.
Always, always, Mungu ni mwema.
Ah, hongera sana na pole na tunashukuru umepona sasa.
Nashukuru bana, naye kuwa makini wewe tu ulipo huko.
Ah, mi niko Zurich na mi nipo quarantine lakini ndo sitoki nje.
Yeah.
Na huku yani ya madaktari wa huku si unajua tena yani kuna yani wako safi kabisa, ulinzi huko mkali
Basi safi sana. Yeah, nimeona.
ya. Ah, pole jamani,
Nashukuru sana. Na asante sana, tusha recover, niko vizuri, niko nyumbani, nimepumzika.
ndio.
Yeah,
Ah, tumekuombea sana Salam, tumekuombea, umetikisa Tanzania, tukasema jamani, rafiki yetu asitutoke, bado mdogo.
nashukuru sana.
Mungu anakupenda sana. Dua za Watanzania tumekuombea sana sana sana.
Nashukuru sana. Yeah, nimeona message, nimeona DM, nimeona kila comment, nimeona nini, kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Ah, nimefurahi kukuona ni mzima wa afya na yani Mwenyezi Mungu atuondelee janga hili la corona Tanzania na lisitupate.
Nashukuru sana. Yeah, tuendelee kabisa, tuondolee, tukinge watu wote, nashukuru kwa hilo.
Yeah. Haya, salam, nashukuru sana.
Yeah. Okay, thank you. All right.
Okay. Okay, may God bless you jamani, na Mungu aibariki Tanzania na rais wetu Magufuli.
Wote wote, asante sana.
Na Watanzania wawe makini sana kwa janga hili, yani to protect ourselves jamani, tujipende, tunawe mikono yeah.
Yeah, kabisa.
Sanitizer ziwe nyingi huko barabarani, watu yani wajichunge yeah.
Yeah.
Supermarket wasiwe watu wengi sana kwenye shopping malls and stuff like that.
Yeah, kabisa.
Yeah. Ah, nimefurahi sana.
Sawa, asante sana.
Sawa, bye.
Nashukuru. Bye bye.
Haya. Okay.
Yes, back at again. Mtu akiwa positive anakuwa na mafua? Hapana, sio lazima kuwa na mafua bwana Abdulaziz. Unaweza kuwa positive na usio na mafua na wala usio na kikohozi. Dalili kubwa ni homa kuwa kali. Yeah. Yeah. The Prince, keep it luck. Wote mtakuwa poa bwana, wote tuko. Ah, Nefi nakuona. Sawa bosi wangu. Asante sana Abdulatif. Nashukuru bwana, niko vizuri. Ah, thank you, thank you. Shukuru sana kwa dua zenu Nefi. Strawberry 4040. Bwana Dr. Faza, bwana, kwa vitu nilivyopitia ndugu yangu lazima niwe dokta. Manake subiri interview yangu na maelezo mengi sana kwa kuelimisha jamii ndugu yangu. Da! Kwa nilopitia wiki mbili sio mchezo. Imtiaz Jamal, thank you bro, appreciate. Ah, maana sharubu hizi za kunyoa kinyozi sasa hivi unamkwepa hadi kinyozi. Tiba yake kwa kweli hamna tiba, muhimu ni ku control tu homa na kuboost immune system yako, na muhimu ni kunywa chai ya tangawizi, machungwa, malimao kutumia kwa sana, ya mananasi. Hivyo ni vitu ambavyo kutumia mara kwa mara inasaidia sana, kwa sababu ugonjwa unapokuja unakuataki ugonjwa uliokuwa nao mwilini. Kwa hiyo kama mwili wako uko fresh na kila kitu, basi inasaidia. Dawa ambayo wanatumia, sio hamna dawa ambayo inasaidia kupona, lakini vidudu vako kinga yako ya mwilini ndio inakusaidia kupona. Kwa hiyo kinga yako ikiwa iko fresh, basi that's most important. Kwa hiyo jitahidi kuboost kinga yako iwe katika iwe imara. Ama kusema watu ambao hawako serious, tusichukulie vitu ambavyo kila kitu tukachukulia utani. Najua watu wanapenda sana kuweka vitu utani, kufanya vitu hapo vya utani, lakini Ima Platinum. Bado Dr. Faza nitakupigia ndugu yangu, nikitoka hapa nakupigia. Mo Suleiman interview itaruka siku ya Jumapili na Dizzim Online. Tunachojibu. Sasa Rashidu ndugu yangu, matusi ya nini? Atakusaidia nini? Uliza, sasa tutajibu watu wote kwa wakati mmoja. Matusi ya nini? Tukianza kutukana hapa tutamaliza leo. Mondi hapatikani bwana. Mondi anaangalia series, anaangalia Money Heist. Kajifungia chumbani. Ndevu zimeboa. Ah, boa benki hiyo. Bwana, sijazingua na chote na Diamond, kwa hiyo naomba, kwa hiyo jamani, bio kutoa ndo nini? Si mnaona linki, kabonyeze linki ile ya kwenye bio pale, angalia utaona unapata nini. Naona maswali yenu hayo hayo, nadhani yote nishajibu. Ali Mtanga, asante sana bwana. Wasafi ni yetu, Dizzim ni yetu, kwa hiyo kokote itapofanyika yote sawa tu. Kwa hiyo naomba iwe hivyo, ieleweke hivyo.
Femi babalao. Hebu ngoja ni cheki nani alikuwa online. I say watu walikuwa online ni wengi kwa sasa. Una uhakika gani ugonjwa hautarudi tena? Ah, ugonjwa unarudi, ndio maana nasemaje, tuambie tujikinge. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Why did you hope you're doing okay? Bio, it can be changed whenever you want it. The link on the bio it explains everything. Okay. Baba TJ nakuona ndugu yangu, meneja yangu, usijali. Nashukuru bwana wa Rash Hazard, nashukuru sana. Corona huwezi kujua inachukua muda gani kuleta dalili, lakini muhimu ni kuwa na vipimo vya homa nyumbani, mkaenda kununua vipimo vile dispensary, kwenye pharmacy, vipimo kupima joto. Ukiona joto lako liko zaidi ya 37.5, jaribu kuwasiliana na daktari ili upate mwendelezo zaidi. Bwana, mimi niko nyumbani sasa hivi nimepumzika. Eti karibu. Siwezi kwenda kufanya interview kokote kwenye kituo chochote, ndio maana nafanya interview nyumbani. Itakuwa recorded, itaruka. Kwa hiyo siwezi kutoka kokote, natakiwa nipumzike siku 14 tena nyumbani baada ya kurecover. Kwa hiyo ndio maana siwezi kwenda kwenye kituo chochote kufanya interview. Kwa hiyo interview itafanyika nyumbani tu, itaruka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.